Japo kiwanjani kwa hivi karibuni imekuwa haitoi kile ambacho watu wanakitarajia, kwa maana kwamba Azam kwa miaka miwili wameondoa ule ushindani wa ndani ya kiwanja, wanashindana nje tu kwamba Azam nao timu kubwa ina facilities na nini ya, lakini wakija ndani ya kiwanja wamekuwa hawaoneshi kile ambacho kwa wakati Azam wanaanza kuwa na uimara huo walikuwa wanakionyesha.
Watu wanakitarajia. Na ina uwezo wa kusajili mchezaji ambaye wao wanamsajili.
Kuna wakati hapo mwamuzi alishapigwa hapo
Ashachezea vitasa pale. Mechi hizi hizi.
mechi hizi hizi alikimbizwa mwamuzi hapo Priva.
Priva alikuwa bado alikuwa
Eh?
Azam anauliza mwaka. Kwa maana hakika mwaka uwanja wa Benjamin Mkapa una kumbukumbu mwamuzi alichezea vitasa pale.
Huo sio kwamba alikimbizwa, sio kwamba alikimbizwa vichochoroni.
Nakumbuka, sikumbuki, ndio maana nikauliza mwaka gani, kama ni yule alikuwa tu nani yule alikimbizwa juzi juzi tu uwanja wa Mkapa
Sasa hivi ni kiongozi wao,
Juzi juzi. Sasa juzi juzi muda mrefu.
sasa hivi ni kiongozi wao.
labda kama mnamzungumzia Nasibu Mkomwa kwa umri wa uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ah, ah.
Bana, wachezaji watatu kwenye kikosi cha kwanza Azam wanawakosa. Hii haiwezi kuzidi kuwajengea udhaifu.
Ah,
Ingawa tumemsikia kocha wa makipa Idi anasema wao wako imara na hawana tatizo lolote kuhusiana na wachezaji watatu walioondoka kwenda kujiunga na timu ya taifa ya Zimbabwe.
mm. Nadhani kwa daraja la wachezaji inawezekana kuna kitu kikapungua, lakini kwa namna ambavyo wamekuwa wakicheza kwenye ligi kwa msimu huu ni wamecheza kwa level ya kawaida sana. Kama Dube hakupatikana kabisa kwa sababu ya majeruhi. Ukimwangalia Kangwa amecheza level ya kawaida ambayo anaweza akacheza fullback yoyote. Hata ukiangalia namna Never Tigere amekuwa akicheza, kwanza alikuwa hana nafasi ya kudumu kwenye timu. Kwa hiyo nadhani mapengo ni zile madaraja yao, lakini performance kwa sasa hivi ni ya kawaida,
Pengo
Kwa hiyo inawezekana isionekane utofauti wa kukosekana kwa wachezaji.
inawezekana kabisa.
kwa mchezaji mmoja mmoja, nadhani mimi kwangu mchezaji ambaye walikuwa wanamtegemea zaidi ni Prince Dube, kwa sababu Kangwa tayari Manyama anakwenda kucheza eneo hilo. Ukija kwa Never Tigere, wakati fulani hana namba kabisa. Kipindi Lyanga na Nado akiwa kwenye form, Never Tigere alikuwa anatokea bench. Tena kuna kipindi zikaanza taarifa kwamba huenda akaondoka, huenda akaachwa. Kwa hiyo ukirudi kwa upande wa Azam, nachokiona ukiongeza hawa watatu ambao wanakosekana, ongeza kwa mfano wachezaji ambao unamtoe Shwaboy ambaye pia ameondoka, alafu ongeza wachezaji wawili ambao wako injuries, unamzungumzia Dinado pamoja na Ayubu Lyanga. Maanake kwa haraka haraka Azam inapoteza wachezaji wake takriban 6 muhimu ambao wamekuwa wakiipa strength team tokea misimu kadhaa iliyopita. Kwa kuongezeka, hata kama hawa hawakuwa kwenye form, lakini ukichangia na wachezaji wengine ambao wameondoka na hao majeruhi, Shwaboy aliondoka, mtu kama Mudathiri muda mrefu alikuwa hatumiki.
Na majeruhi.
Ongeza wachezaji ambao wameletwa, wamesajiliwa wapi, Lyanga majeruhi.
Idi Nado wa majeruhi. Majeruhi.
Ongeza wachezaji wapya ambao bado kwenye mfumo wa timu hawaonekani kama wameingia vizuri, ni wapya. Kwa maana yake unamchukulia kwamba bado ana struggle. Maana yake labda ongezeko la Ibrahim Ajibu anaweza akaenda kuongeza kitu, lakini kwangu Azam wanapoteza wachezaji muhimu sana, na ukiongeza watatu ni pigo kubwa sana kwa Azam.
Kemba, tupe experience. Wewe ushacheza Simba, Yanga, Azam. Azam wanapocheza na Yanga na Azam wanapocheza na Simba, wanapokwenda uwanjani mikakati ikoje?
Ah, mi nadhani wanazipa uzito game zote mbili, kwa maana wakicheza na Yanga na wakicheza na Simba, lakini game ya Yanga inakuwa na uzito zaidi kwangu mimi, wakati nipo, sijui sasa hivi pilika zinakuwa nyingi sana kwenye mechi ya Yanga kuliko maandalizi ya mechi ya Simba.
Kipindi hicho unacheza